Fresh kabisa.
Kama kawa kabisa. Umetazama mpira wa mtani wako leo kwanza, umeburudika?
Kawaida unajua mimi ni shabiki wa mpira kabla ya kuwa shabiki wa Yanga. Kwa hiyo hata kama wangekuwa wanacheza na Mungo na EF hatua ya makundi kombe la shirikisho, ningekuja kuangalia. Kwa hiyo nimeenjoy kuangalia football japokuwa matokeo sijayapenda kwa sababu Bravo kuna nyakati ambazo walikuwa wanaweza kuondoka na chochote kitu katika uwanja wa Mkapa, lakini mwisho wa siku wakashindwa. Nampongeza mtani wangu kwa sababu kuchukua alama tatu nyumbani jambo kubwa, kitu ambacho jana sisi tumekikosa. Wao leo wamekipata, lakini mapambano bado, kuna mechi nyingine tano zinakuja. Hawa Bravo wenyewe ulikuwa unawachukulia kawaida, lakini kwenye dakika 20 za mwisho ni kama ulikuwa unaombea, unaona watu wanaombea mpira uishi. Kwa hiyo hivyo nimekuja kuenjoy football japokuwa matokeo sijayapenda.
Mfano ungeambiwa umtaje man of the match leo, ungemtaja nani?
Bila unafiki, bila uongo wote, ningekwambia ni Musa Kamara. Basi katika mtu leo amenikwaza kwenye hii mechi ni Musa Kamara, kwa sababu ni katika mazingira ambayo Simba angeweza kuangusha alama, ameibuka kuwa shujaa, amekuwa ni man of the match japokuwa amenikwaza. Wewe umeniambia niongee football, nani man of the match? Nakwambia ni Musa Kamara kwa sababu amezuia watu kuchukua pointi sehemu ambazo watu walikuwa wanaweza kuchukua point. Kwa hiyo kwangu mimi ndio mtu ambaye amekuwa man of the match japokuwa amenikwaza.
Amekukwaza wapi?
Sasa anasave vipi penalty timu ya baba yake ile? Kuna nyakati alikuwa anaokoa mpaka unasema huyu analipwa double salary. Huyo huyo akichoma anatoka kiongozi anakuambia hapa lazima Musa atuambie kimefanyika nini. Leo hii huyu mchezaji unajifanya kwamba unaijua sana timu inaenda kuokoa namna ile. Kwa kwangu mimi amenikwaza sana Musa Kama. Atakuwa akumbuke kuna nyakati akifanya makosa viongozi hawa hawa wanatoka wanakuja kumsema kwamba ameuza. Kwa nini aipambanie timu ya baba yake muda wote oye, muda wote ana save save hivyo? Atakuwa kae muda mwingine acheze professional tu. Sehemu ya ku save ana save. Lakini sehemu nyingine akiona nitatoka nyonga, unaacha tu.
Labda ataambiwa ameuza mechi.
Sasa kama hauzagi na anaambiwa ameuza, kuna shida gani kwenye hayo mazingira ambayo ataambiwa katika mazingira ambayo ameepusha nyonga yake isitegwe? Kwa kwangu mimi amenikwaza, lakini ni man of the match.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Shukrani sana ndugu yangu, tunakimbia.